Karibu mtazamaji, tuweze kupata ushuhuda ambao utakutoa katika sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine. Lakini hapa tupo na mpendwa, unaitwa nani?
Naitwa Mwinjilisti Fadhili Kadutu tokea kanisa la TAG Kitete KCC mkabala na hospitali ya rufaa ya Kitete.
Nataka niweze kujua safari yako ya huduma, ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Huduma yangu ya utumishi kwa kada ya hii ya uinjilisti almost nimeianza nikiwa na miaka 22. Ilikuwa ni mwaka 2017 mwishoni.
Na je, ni nani ambaye ulikuwa unapenda sana kumtazama na ukatamani kuingia kwenye uinjilisti?
Kwa hapa Tanzania kuna mzee wangu mmoja anaitwa Moses Kulola, kwa sasa ni marehemu. Ni miongoni mwa wazee walio ni inspire hata nikatamani kuingia katika huduma hii, lakini sio tu kuwa inspired na kutamani, kuna kitu ambacho Roho wa Mungu alikuwa ananisukuma kufanya ambacho kilikuwa kinanisukuma katika habari ya kuhubiri sana Injili na kuwafanya watu waache dhambi na kumrudia Mungu.
Lakini watu wengi sana wanasema kwamba anasikia sauti, anaitwa kumtumikia Mungu. Kwako ilikuwaje?
Swali zuri sana. Kwangu mimi binafsi nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikilala, kuna mahali Mungu anakuwa ananionyesha, inakuwa ni kama ndoto, lakini si ndoto kama ambavyo watu wanadhani, bali yale ni maono. Kuna maono ambayo Mungu ananionyesha niko mahali fulani. Kwa mfano, kuna siku aliwahi kunikutanisha na kusanyiko kubwa la watu. Nilikuwa katika madhabahu moja ndefu, watu walikuwa kwa chini na mbele yangu kulikuwa na njia na kulikuwa na kundi kubwa la watu walikuwa wanakuja, wengine wanakimbia, wengine wamebebwa, wengine wanatembea, lakini wengi wao walikuwa wanakuja wakiwa wanalia. Kwa hiyo nilipokuwa namuuliza Mungu juu ya lile kusanyiko, ndipo alipoweza kuniambia kwamba hili ni kundi ambalo nataka ukalihudumie.
Kwa baadaye utakuwa mchungaji tuseme.
Hapana. Pana tofauti ya huduma. Ikumbukwe tuna huduma tano. Kuna huduma ya uchungaji, kuna uinjilisti, kuna utume, kuna unabii na kuna ualimu. Lakini binafsi nina huduma ya uinjilisti. Kwa hiyo sina mpango wa kuwa mchungaji kwa sababu huduma yangu sio ya kuseto. Maana mchungaji ni mtu anayeseto na kanisa na watu, ila huduma yangu ni ya kutembea. Nafikiri kama unafahamu Somebody Christopher Mwakasege anavyotembea, nafikiri huduma alionayo Mwakasege ingawa ni mwalimu, hata mimi huduma yangu ni ile ile ya kutembea, sio ya kuseto. Kwa hiyo huwezi kusema niwe na kanisa.
Na uliposikia na Mungu akuonyesha, wa kwanza kumwambia kwamba mimi nitakuja kuwa mwinjilisti ni nani? Na alipokeaje?
Swala hili nilimshirikisha kakaangu mmoja anaitwa Onesimo Chigongo, na yeye ni mwinjilisti mwenzangu kihuduma, amenitangulia. Kwa hiyo kuna masuala mengi ya kiutumishi huwa ananishauri, na nilipomshirikisha jambo hili alifurahi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, ila aliniambia tu tuombe juu ya jambo hili, tukafunga na kuomba na akaweza kuniombea ili safari hii iwe rahisi.
Na vipi ulivyomwambia mchungaji?
Swali zuri. Mchungaji wangu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu wanyenyekevu, ana roho ya Mungu ndani yake. Alisapoti huduma hii na mpaka hivi tunavyoongea, alikuwa anaongea na mimi wiki iliyopita kwa habari ya kwenda kusomea chuo cha uchungaji kwamba anaweza akanisapoti. Kwa hiyo alilipokea jambo hili kwa furaha na kwa shangwe.
Upande wa wazazi ilikuwaje? Waambie bana, mimi nataka nimtumikie Mungu.
Kwa wazazi kwa kweli ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa mtazamo. Mkitofautiana katika mtazamo daima mnaweza msielewane. Wazazi wangu na ndugu zangu wao ni Waislamu. Lakini mimi tangu nikiwa mtoto mdogo nilitamani sana kumtumikia Mungu. Ndio maana tangu nikiwa mtoto mdogo sana darasa la 7 nikaamua kuokoka. Kwa hiyo haikuwa rahisi na hawakulipokea jambo hili kiurahisi kama ambavyo watu wengi wanafikiri.
Na tunajua kwa mara ya kwanza kabisa ukipewa madhabahu, ulipewa madhabahu na nani? Kwamba sasa kijana, unajua kwamba kuna baadhi ya makanisa ambao kuna siku za vijana ambapo wanakutana, wanaweza kuhubiri, kuwekana sawa. Kwako mara ya kwanza ulifanya wapi?
Huduma hii mara ya kwanza nilianzia kanisani kwetu. Kuna kwaya ambao ninaimba wanaitwa Peace and Love. Wao ni kwaya ya uinjilisti, mara nyingi tunaandaa mikutano na semina na huduma mbalimbali. Nilianza kufanya nao huduma wao kama kwaya, na baadaye ndo nikapata nafasi ya kwenda na kwenye makanisa mengine kwa ajili ya kufanya huduma.
Na unajua Mungu anawapenda watu walio safi na anaonyesha ishara na maajabu.
Ndio, ndio. Yes.
Ni kitu gani ambacho Mungu alikufanyia ukasema kweli mimi na Mungu?
Nakumbuka katika maisha yangu kuna siku nilikuwa nikifanya huduma, na kabla ya kufanya ile huduma nilikuwa nimemuomba sana Mungu aweze kutenda muujiza. Sasa wakati naendelea na mahubiri katika huduma ile, ghafla niliona kuna mtu alikuwa akilia sana mbele yangu. Yule bwana anaitwa,
Yaani hiyo ilikuwa ni kwenye maono au live?
hiyo ilikuwa ni live sasa katika huduma. Yule bwana alikuwa anaitwa Emmanuel Masawe. Ni mtu ambaye alikuwa ana shida katika biashara zake na alikuwa amepata kupewa kesi kadha wa kadha zinazohusu biashara zake, na ilifika hatua akakata tamaa. Na siku moja alihudhuria miongoni mwa mikutano niliyokuwa nikihubiri. Sasa yule bwana wakati naendelea na ile huduma, nakumbuka ilikuwa ni Dodoma. Baada ya kumaliza mahubiri alinifuata akiwa analia sana. Akasema, mchungaji, unawezaje kutambua matatizo ya watu kabla hawajakwambia matatizo yao? Of course ilikuwa ni swali gumu sana kulijibu, maana nilihisi kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho Mungu amemtendea. Nilivyomuuliza kwa nini umeuliza hilo swali, akaniambia kwamba wakati unaendelea na kuhubiri mwinjilisti, nimehisi kuishiwa nguvu na nikahisi kwamba kuna vitu vinatoka katika mwili wangu, na kile ulichokihubiri kilikuwa kinahusu maisha yangu mwanzo mwisho, hivyo ninahisi nimefunguliwa katika hilo. Hiyo ndio ilikuwa ishara ya kwanza kuonyesha kwamba hakika Mungu anatenda kazi pamoja na mimi, kwa sababu imeandikwa hakuna jambo lililofichwa ambalo halitafunuliwa.
Kwa Mungu akakudhihirishia. Na tukio lingine tulisikia kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa na ujauzito, yani mara kwa mara anabeba ujauzito, ukamwombea.
Ndio, ndio, ndio.
Hii ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Asante. Huyu mama ni si vizuri sana kutaja jina lake.
Na haipendezi.
Yes. Ni mama moja ambaye yuko Arusha, alikuwa ameolewa na bahati mbaya katika ndoa yake ibilisi akawa ameingia na yule mama akawa amepatwa na tatizo la mimba kutokutoka katika uzazi. Maanake ni kwamba alikuwa amebeba ujauzito wa mtoto wa tano, maana alikuwa ameshapata watoto wanne na mume wake. Sasa ile mimba ya tano alipojifungua mtoto, alipobeba mimba ya sita, ile mimba haikuwahi kutoka katika tumbo la yule mama muda wa miaka 11.
Yaani ilikuwaje kwaje? Alikuwa anajifungua inakuja, anajifungua inakuja, au labda hii mimba ilikuwa inakuja kwa nguvu za giza, au hii mimba ilikuwa mume wake baada ya muda wanakutana na mume wake, au hapa ilikuwaje?
Ndio. Hapana mwandishi. Ni kwamba yule mama alipobeba ile mimba ya sita, ilipokuwa anakaa nayo miezi 9, anajifungua. Mara nyingi tunategemea kuona mwanamke anapojifungua lile tumbo linashuka, anarudi katika hali yake ya kawaida kwa sababu amedeliver. Sasa ajabu ya yule mama, anakuwa anajifungua, mtoto anazaliwa, lakini tumbo linaendelea kuwepo, ishara kwamba bado ni mjamzito. Na hili tumbo linaendelea kwa miezi 9 tena mingine, anajifungua mtoto, linaendelea kuwepo kwa ile bila kukutana na mume wake, na ile hali ilimtesa kwa miaka 11, ikafikia mpaka hatua mume wake sasa akaanza kupata shida na akaanza kumkinai yule mwanamke.
Bila kukutana na mume wake. Kumkimbia.
Ya, hakumkimbia of course, lakini katika hali ya kibinadamu hata yeye alikata tamaa, kwa sababu hata kama ni wewe ndugu mtangazaji, una mke wako ana hali kama ile, ni muda gani unakutana naye?
Inakuwa hamna.
Inakuwa ni ngumu kaka. Kwa hiyo nakumbuka siku moja na nilipokuwa nina maombi yangu binafsi, kwa sababu kwa kawaida nina desturi ya kuwa na maombi binafsi yanayohusu huduma yangu, lakini pia nakuwa namuuliza Mungu kuhusu mafunuo.
Yanayohusu huduma nilionayo. Kwa hiyo yule dada nilipata habari zake kutoka kwa mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu sana. Yule mtu anaitwa Mwinjilisti Mseche, anaitwa Sostenes Julius Mseche, ni mwinjilisti mmoja ambaye yuko Dar es Salaam, anafanya kazi Dodoma pale. Aliniambia habari ya huyu mama, na huyu mama alikuwa ana tatizo lile ambalo limemtesa kipindi kirefu. Ametembea kwa waganga lakini haikuwezekana, ameenda hospitalini lakini haikuwezekana. Lile jambo limemgharimu pesa nyingi sana. Alikuwa ni tajiri, ana maduka, amefilisika. Unaona? Sasa nikaambiwa kwamba ninapaswa kwenda kumwombea yule mama. Lakini sasa kwa wakati huo nilikuwa nimeweka nadhiri na Mungu wangu kwamba sitatoka katika hili eneo mpaka nitakapomaliza maombi haya. Lakini kitu cha ajabu, Roho wa Mungu akanisukuma kufanya huduma ya kumfanyia deliverance yule mama, ingawa alikuwa mbali na mimi katika eneo ambalo nilikuwepo.
Kwa ukazama kumwombea.
Kwa hiyo nilichokifanya, nilimuuliza kwanza Mungu siku ya kwanza juu ya tatizo lake, na aliponidhihirishia kwamba ni tatizo dogo sana, maana nilipokuwa katika maono naliona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana kitu kama nyoka kimevilingana katika tumbo lake. Sasa yule nyoka alikuwa katika tumbo la mwanamke mmoja. Ni maono ambayo Mungu aliniletea usiku ule ule baada ya kumuuliza kuhusiana na tatizo la yule mama. Sasa nilipokuwa namuuliza Roho Mtakatifu kuhusu yule joka aliyekuwa ndani ya tumbo la mwanamke ambaye Mungu alikuwa amenionyesha katika maono, ndipo Roho wa Mungu akaniambia kwamba hili joka limo katika tumbo la yule mwanamke uliyeambiwa habari zake. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ukishaona jambo kama lile unatambua tu kwamba hakika Mungu ameshatenda. Kwa hiyo haikuwa ngumu tena kwangu. Nilichokifanya, nilimuita yule yule aliyeleta ule ujumbe, nikaja nikamwombea, nikaomba naye yule mtu. Kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, tuliita nafsi ya yule mama kuja juu ya yule mtu. Najua wapenzi watazamaji, jambo hili mnaweza ukafikiri unawezaje kuita nafsi ya mtu juu ya mtu ambaye yuko mbali?
Nyumbani,
Katika ulimwengu wa roho huwa kuna connection. Ndio maana unaona kuna mahali Yesu, kuna watu wanakutana naye wamebeba mtu ambaye ameparalyze. Kwa imani ya wale watu, Yesu aliweza kumponya yule aliyeparalyze, maana walisema kwamba tuliona shida kumleta katikati ya msongamano huu, ndio maana wakajaribu kuwa wanampitisha katika dari. Ukisoma habari za yule mtu, wakamshusha kwa Yesu.
Yeah, wakamshusha kwa Yesu.
Kwa hiyo kilichoponya si imani ya yule mgonjwa, ni imani ya wale ndugu zake. Waliamini ndugu yao anaweza akaponywa, na ndio maana Yesu akamponya. Kwa hiyo kupitia imani ya huyu mtu aliyeleta taarifa hii, ndio maana tukaweza kufanya deliverance ya yule mwanamke. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba tuliita nafsi ya yule mwanamke ikaja juu ya yule ndugu aliyeleta taarifa, na nikaanza kufanya maombi na yule mtu. Wakati naendelea kufanya maombi na yule mtu, ghafla akawa ameanguka. Sasa anapoanguka mtu, unapokuwa unafanya huduma, ni ishara ya nguvu za giza ambazo zinakuwa yamkini zimemdondosha baada ya kushindana na nguvu za Mungu. Sasa kwa kitambo kidogo yule mtu alipoteza kama fahamu, lakini kadri nilivyozidi kuomba, ghafla akajikuta amefunguliwa. Hata yeye hakutambua alikuwa mahali wapi, maana nilimuuliza akasema tu niliona giza mbele yangu nikaanguka. Ndipo nilipomkumbusha kwamba tuliita nafsi ya yule mwanamke uliyeleta habari zake. Na baada ya huduma ile, yule mwanamke nilipokea taarifa kuwa ameshafunguliwa.
Na hapo hapo nataka niulize kwamba kipindi yule mwanamke anabeba ujauzito unakuwepo, kitu ambacho nataka nipate kutoka kwako kwamba je, wale watoto, maana ushatuambia kwamba tumboni palikuwa na joka, na tuseme hilo joka ndio linasababisha wale watoto, na je wale watoto wapo hai au baada ya kumwombea wale watoto pia walisambaratika kwa nguvu za Mungu, au ilikuwaje kwa wale juu ya wale watoto?
Ndio. Yeah. Swali zuri sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba ifahamike kwamba kuna watu huwa wanasumbuliwa na uzao, na kuna watu pia huwa inafikia hatua ili apate uzao anaenda kutafuta watoto katika nguvu za giza kwa waganga. Hujawahi kitu kama hicho ndugu mtangazaji?
Yeah, nimeshasikia.
Kwa hiyo yule mtoto anayezaliwa kutokana na nguvu za mizimu au za waganga wa kienyeji, Sio kwamba anakuwa ni mzimu, bali ni kiumbe tu kama viumbe vingine ambavyo vinaweza vikaishi. Kwa hiyo hata hao watoto walikuwa ni watoto kama watoto wengine.
Walikuwa watoto kabisa, wanafanana na yule baba. Na je, ulimsikia sasa baba aliwapokea wale watoto ambao walikuwa wanazaliwa bila yeye kukutana na mama yake?
Haikuwa jambo rahisi kwa yeye kuwapokea, lakini ilibidi tu afanye vile, maana chanzo cha wale watoto ni ile mimba ya sita ambaye yeye ndiye aliyempa mke wake. Sasa ni mimba ya nane, kwa hiyo ilibidi tu awapokee.
Mungu akatenda maajabu.
Kwa hiyo Mungu alitenda maajabu, na ile taarifa nilipata kupitia yule yule niliyemwombea. Baada ya siku ya pili alipiga simu akasema, mtumishi wa Mungu, yule mama amefunguliwa.
Tangaza biashara yako sasa na Uhai Media kwa gharama nafuu zaidi katika YouTube, Instagram, Facebook.
Nikasema haleluya, Yesu asifiwe. Hakika Mungu anatenda.
Ili kutangaza nasi, wasiliana nasi kwa WhatsApp namba 0756 264 880 au emails masoko@radiohai.co.tz pamoja na md@radiohai.co.tz. Sisi tunakuweka karibu.